Watu wengi wako huku ndani ya makanisa wanafikiri Mungu anapendezwa na utakatifu wao tu.
Many people are in the churches. They think God is pleased with their holiness.
In fact, bado haujawa mtakatifu kama huna imani.
Lakini, you have not been a holy person if you don't have faith.
Kwani Warumi 10:9 inasemaje? Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini, you can never isolate holiness and faith.
What does, if you confess Jesus with your own tongue and believe, hauwezi kuachanisha utakatifu na imani.
If you say you are holy, prove your faith.
Ukisema wewe ni mtakatifu, thibitisha imani yako.
Hicho kigezo cha kufikishwa kwenye utakatifu, hakika yake utakiingia kwa imani.
That criteria to be taken to holiness, surely you'll only enter it in faith.
Ni sawa si sawa?
Is it true or not?
Anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako.
He says, when you confess Jesus with your own mouth and believe in your heart, you know, all of you here,
Hivi unajua nyie wote hapa, habari ya kwamba utaenda jehanamu au enda mbinguni sio habari ya Mungu, ni habari yako.
about going to hell or heaven is not about God. It is for you.
Yaani hapo ulipo ukijifikiria we mwenyewe kwa kina na kwa imani, utajua ni wa mbinguni au wa jehanamu.
Where you are, if you think about yourself deeply and in faith, you'll know that if you're of heaven or hell, that you are witnessed, your faith will show kama wewe ni kutoka Jehanamu au mbinguni.
Yaani unashuhudiwa, imani yako itakuonyesha you are from hell or to heaven. Kwa hiyo usifikirie kwamba mbinguni utakuwa unaenda ili uone kama ni surprise.
So don't think that you'll go to heaven as a surprise.
Na ndio maana hata habari ya unyakuo
That's why about rapture,
ni fumbo
a parable,
kwa walimwengu, lakini kwa kila aliye na Roho Mtakatifu
a puzzle to the Gentiles. But everyone that has Holy Spirit,
anajua kabisa sasa hivi kuna alamu zinalia huku ndani, the time is up, the time is up.
there is someone that will see that there is an alarm kwamba muda umefika.
Ukifa kabisa kiroho huwezi kuisikia hiyo alarm.
If you die in spirit, you won't hear that alarm.
Kwa nini? Habari ya kwenda mbinguni sio habari tu ya Mungu kwamba ataamua unaenda au uendi.
Why? Because about going to heaven, not only that God is going to decide if you go or not,
Wewe mwenyewe uliyekaa hapo chini sasa hivi unanifuatilia kwenye redio, online, sehemu yoyote, unajua where you belong.
even the person that is sitting here or following online, unajua wewe ni wa wapi.
Wala haina habari ya Mungu.
It's not about God
Itakuwa ni surprise jamani.
that it will be a surprise.
Yaani surprise kabisa, yani nikifika huko mbinguni itakuwa ni surprise.
Will be a surprise that when I reach heaven, that's going to be a mystery.
Hapo ulipo Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu.
The Bible says,
Yaani hapo ulipo mwenyewe kabisa unashuhudiwa.
where you are, you are witnessed.
Na ndio maana lazima uokoke mpaka ufike mahali roho yako inakwambia mwanangu, umethibitishwa na Mungu.
That's why you need to be born again until to a point where it tells you, my son, you are confirmed by God.
Jana niliongea kitu kigumu mno. Nikasema roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu.
I say that the Spirit of God witnesses with our hearts.
Na jana nikakwambia kwamba kuna viwango vya kuwajua watumishi wa uongo na watumishi wa kweli wa Mungu. Mmoja wapo ni sauti ya Mungu ndani ya mtu.
One of them is the voice of God within a man.
Hiyo haihitaji kwamba umejiweka kwenye picha,
That does not need if you have put yourself in a picture, you are wearing a suit or tie,
umevaa suti au umevaa tai au umeshika microphone jasho linatoka.
or you are touching the microphone and you are sweating.
Ndio watu wanasema sasa is a man of God.
And people are saying, huyu ni mtumishi wa Mungu.
Kuna kiwango ambacho ili watu wadhibitishe wewe ni mtu wa Mungu, amani ya Mungu ndani ya mioyo yao inagonga, inasema he is a one, he is a one, he is a one.
There's a dimension in people to confirm the peace of God within them. Rings and say, huyo ndiye.
Hii huwezi kufeki hii.
You cannot fake it.
It takes God to convince men to believe you, to follow you and to trust you.
Inamchukua Mungu kushawishi watu kukuamini, kukufata na kukuamini.
Ahadi nyingi hazijatimia kwenye maisha ya watu kwa sababu hata walipojua hawakuamini.
Many promises have not been fulfilled in people's lives because even when they knew it, they did not believe.
Unafikiri kuamini ni kazi rahisi?
You think believing is an easy job.
Kuamini ni kuyakataa mazingira na kukataa uhalisia, kukubali uhalisia wa Mungu.
To believe is to reject reality,
Kukataa mazingira na kukubali uhalisia wa Mungu.
to reject environment, and accept the reality of God.
Yaani mazingira yanasema wewe ni tasa,
That the environments are saying that you're barren, you cannot give birth.
huwezi kuzaa, lakini uhalisia wa neno la Mungu unasema hapata kuwa na aliye tasa katikati yenu, wala hakuna mwenye kuharibu mimba.
But the reality of the word of God say that there will never be a barren among you, or the one that will destroy.
Unakataa mazingira alafu unakubali uhalisia wa Mungu.
You deny the environment and you accept the reality of God.
Unafikiri ni kazi rahisi hiyo?
Do you think that's easy?
Mazingira yanasema tumekutoa kizazi
Environment are saying we have taken away your womb and you don't have a womb.
na kizazi hauna, lakini uhalisia wa Mungu unasema ya kwamba anasema nimekuumba kwa sura na kwa mfano wangu.
But the reality of God, they say that I've created in the image in my example.
Kila ulicho nacho mimi Mungu nakitambua, nakijua.
Everything that you have, I, God, know and understand it.
Alafu naamini, alafu unakuwa na uzao.
And then you believe and you can be conceived.
Mazingira yanasema umetoka kwenye familia maskini,
Environment say that you come from a poor family.
hakuna anayekujua, hata ujitahidi namna gani utaka utoboi,
No one knows you. Even if you try in what dimension, you'll never succeed.
lakini uhalisia wa Mungu unasema
But the reality of God says, you are not An insect.
wewe sio mdudu, Wewe sio kiumbe kisichofaa.
You are not an unacceptable creature.
Alimwambia Gideoni, wewe ni shujaa, ingawa mazingira yanamuonyesha wewe ni mdudu, ni mtu wa kujificha.
He told you are strong. Although the environment showed him that is a small person, a person to hide.
Hii ndiyo imani.
This is faith.
Unakataa mazingira na kukubali uhalisia wa Mungu.
You reject the environment and accept the reality of God.
Siku moja nilimwambia mtu mmoja, amini mpaka mwisho.
One day I told one person, believe to the end.
Mwambie jirani yako, amini mpaka mwisho.
Believe to the end.
Yaani mimi huwa naamini mpaka asilimia, yani mfano kuna kitu kinatakiwa kifanyike leo saa 7 usiku,
I always believe if something that is supposed to be done at 1 a.m. today,
alafu nimemuomba Mungu mwaka mzima hajafanya.
and I ask God the entire year, he hasn't done it,
Hey, siogopi, nimefika, imebaki mwezi mmoja.
I do not fear that 1 month has remained.
Siogopi, naamini mpaka ile saa 7:59 ya siku hiyo.
I believe until midnight of that day.
Nikasema amini mpaka mwisho, au uwe wa mwisho kabisa kutokuamini.
I say believe until the end, or be the last one to unbelieve.
Na nikamwambia tena, hakikisha pia ikiwezekana usio huyo wa mwisho. Kina Daniel waliamini mpaka mwisho.
The Daniels believed to the end,
Na imani zao zilithibitishwa mwishoni, sio mwanzoni.
and their faith was confirmed to the end.
Kuna kiwango imani haithibitishwi mwanzoni, inathibitishwa mwishoni, at the end.
There's a point where faith is not confirmed in the beginning, it is confirmed in the end.
Wakaambiwa ya kwamba tunakutupa kwenye moto.
They were told that we are going to throw you into the fire.
Wakasema okay.
They said, okay.
Wiki ya kwanza wanaulizwa, are you ready?
The first week, they were asked, umko tayari?
They say we are ready.
Wakasema tuko tayari.
Wakasema hebu tuwaache wafikirie kwanza.
They said, let us leave them to think.
Hivi kweli kwenye hilo jaribu unalopita, tukikuongezea mwezi mmoja wa kufikiria utatoka na maamuzi gani?
In that temptation that you are, if we add 1 month for you to think, what decision will you have?
Najua unaomba. Kuna watu mmeomba mpaka mkafika mahali ukasema Bwana nisaidie na njia nyingine.
I know people that have prayed and to the end they've said, I have another way.
Wakaja siku ya tatu, siku tatu kabla ya moto.
The 3 days before fire,
Wazee mko tayari kuingia kwenye moto? Wasema Mungu tuliye naye akituokoa na atuokoe.
are you ready to enter into fire? The God that we have, let him save us.
Amini mpaka mwisho. Andika kwa herufi kubwa na ukoleze, napaswa kuamini mpaka mwisho.
Believe to the end. I'm supposed to believe to the end.
Umeachwa na boyfriend mmoja, unaona una maono tena,
You have been left with one boyfriend and you lack vision.
hauogi tena,
You no longer shower.
umekata tamaa, umechoka, utafikiri umezaa watoto 7.
You have lost hope. You are weary like you have 7 children.
Ukitembea unatembea umevunjika vunjika.
When you walk, you look like a broken person.
Nini? I don't see myself.
Unasema sijioni.
I don't see future.
Sioni mbele yangu.
Umeachwa na binti mmoja, unaona kabisa umekufa.
You have been left with one lady and you think that you're dead.
Amini mpaka mwisho.
Believe to the end.
Amini mpaka mwisho.
Believe to the end.
Mwishoni, siku ya mwisho anamuuliza Danieli, ndio moto huu hapa.
The end. The last day they told Daniel, this is the fire.
Unasemaje?
What do you say?
Una mabadiliko?
Do you have any changes?
Sasa huyu Mungu asipotuokoa na leo
He says, if this God does not save us today, it's okay, we have agreed to die.
basi tena tumekubali kufa. Atakuwa amelala, amesinzia, amekufa, hayupo kabisa.
If he's slumbering or sleeping, that's okay.
Wakawachukua, wakawatupa kwenye moto.
They took them and they put them into the fire.
Mungu alingoja awadhibitishie katikati ya imani yao kipindi cha mwisho ya kwamba yupo.
God waited to confirm to them.
Tatizo letu wengi tunataka Mungu atuthibitishie mwanzoni.
Our problem is we want God to confirm in the beginning
Yaani cha mtu, yaani itoke pyu
that it happens like this.
mwanzoni hapa.
In the beginning.
Hutaki kungoja. Kuna saa Mungu atauchuna akuone kama utaamini mpaka mwisho.
There are times God will stay silent for him to check if you're going to believe until the end.
Kama sasa, yani mimi sijui kama Mungu atafanya tena.
You reach to a point you say, I don't know if God is going to do it.
Ndio nasikia watu wanasema Mungu mwenyewe anasema jisaidie nami nitakusaidia.
You say, people say that God say, help yourself.
Wewe unaweza kujisaidia nini?
How can you help yourself?
Mimi nafikiri kujisaidia kule kwingine ndo kunawezekana, huku kwingine hakuwezekana.
I think the other helping yourself is the one that's possible.
Amini mpaka mwisho.
Believe to the end.
Amini mpaka mwisho.
Believe to the end.
Na ndio maana watu wenye imani saa nyingine wanaonekana ni vichaa.
That's why the people with faith are seen as mad people.
Ungekutana na Ibrahim kipindi hicho nafikiri ungemcheka kuliko watu wote.
If you met Abraham at that time, you would laugh.
Akikuhadisia ndoto zake anasema nimeota nyota nyingi, nitakuwa na watoto wewe.
If he tells you a dream, he will tell you that I've seen stars.
Lakini ni babu wa miaka zaidi ya 80.
But he's an elder more than 80 years old.
Sara naye anasema haleluya, nimeona watoto maelfu na maelfu.
Sarah also says, hallelujah. I've seen thousands of children.
Akikuhadisia ungemcheka mno.
When she narrates it to you, you laugh at her.
The game of faith is a crazy game.
Mchezo wa imani ni mchezo wa ukichaa.
The game of faith is a crazy game.
Mchezo wa imani ni mchezo wa ukichaa.
Ukihadisia wengine wanaweza wakakushangaa.
When you tell it to others, they will be surprised.
Kuna namna Mungu amenisaidia mimi nilipofika hapa.
There's a way that God has helped me where I have reached.
Nikikuhadisia
If I narrate it to you,
unaweza ukawa unapatwa goosebumps.
you will get goosebumps.
Kwa nini?
Why?
I've been playing what we call a crazy game of faith.
Kwa sababu nimekuwa nikicheza ule mchezo wa imani,
A crazy game.
mchezo wa ukichaa.
Hakuna ahadi itakayotimia
No promise will be fulfilled, surely, if you don't believe that promise.
hakika yake kama huamini hiyo ahadi. Wewe endelea kukiri tu.
Just continue to confess it.
Kitakachosababisha yatokee sio kukiri.
What will cause it to happen is not to confess.
Church, let me tell you, nataka nirudie nilichosema, sijakosea.
Kanisa niwaambie, I want to repeat, I'm not wrong.
Nasisitiza hivi, Biblia inasema mtu mwenye imani ndiye anayempendeza Mungu.
I emphasize. The Bible says, a person with faith is the one that pleases God.
Come on, usije ukasahau hilo.
Do not forget that.
Usije tu kanisani ukasema mimi ni mtakatifu nampenda Mungu, halafu huna imani.
Don't come to church and say that you are holy, but you don't have faith.
Mungu hana furaha na wewe.
God is not pleased with you.
Mwanamke yule kahaba
That harlot,
alisikia Yesu yuko mahali, akachukua kibweta cha Mariamu cha gharama.
she had Jesus somewhere, and then she took
Mwenye dhambi huyu,
this sinful woman,
lakini aliamini kuhusu Yesu.
but she believed about Jesus
Akaja akamwaga kwenye miguu ya Yesu yote, akamwaga.
and poured into the feet of Jesus and poured it.
Halafu Yesu akamwambia umesamehewa dhambi zako.
And Jesus said, you are forgiven your sins.
Halafu yule mama akaondoka na ushuhuda na kipawa na karama.
And that woman left with a testimony, with talent and gift.
Version zingine nasema akavunja, sio alimwaga, akavunja.
Another version says,
Yani akavunja kwa tafsiri ya kwamba, my God, akavunja kwa tafsiri ya kwamba I don't expect anyone else to use this.
he said she broke it.
I just offer just for you.
Ninatoa tu kwa ajili yako.
Tuna watu wamejaa makanisani, wanasema ni watakatifu, hawana imani, wana maisha yaliyosimama pale pale, wanalitukanisha jina la Mungu aliye hai.
There are people that are full in the church. They say that they are holy, but they don't have faith. They have stagnant life. They insult the God, the name of God.
Naomba nikukumbushe, kuna kiwango Mungu anapendezwa na wenye imani, sio wanaoenda kanisani, wenye imani.
Let me remind you that there is a dimension God is pleased with those with faith, not the people that go to church.
Unaweza kuwa unakuja kanisani kila siku na hauna imani,
You can be coming to church every day, but you lack faith. It is not possible.
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Without faith, it is not possible to please Him.
Combine your holiness with faith.
Unganisha utakatifu wako na imani.
That's how your life will change.
Ndivyo maisha yako yatakavyobadilika.
Being holy without faith, we don't believe that's a holiness.
Kuwa mtakatifu bila imani, hatuamini huo ni utakatifu.
You might be crazy.
Unaweza ukawa kichaa.
Being holy, we minus faith, I'm telling you, you'll be frustrated more than anyone else in on it.
Kuwa mtakatifu ukitoa imani, nakwambia utapata shida kuliko mtu yoyote.
Combine. And in fact, the sign of your holiness is your faith.
Alama ya utakatifu wako ni imani yako.
Na ndio maana moja ya kitu kinachotokea haraka mwanadamu anapomtenda Mungu dhambi, shetani huwa anashambulia imani ya huyo mtu.
That's why quickly something that happens when someone sins against God, Satan attacks your faith.
He deal. We assume Adamu alikuwa anaamini yuko uchi, si ndio?
Adam believed that he was naked.
Wala hakuwa anajua, si ndio?
He didn't know.
Dhambi ilipoingia imani ikafanyeje?
When sin entered, faith left him.
Ikaondoka. Cha kwanza alichokuja kugundua ni nini?
The first thing he came to realize, kwamba yuko uchi.
I am naked. Ongeza leo ya kwamba dhambi ni ya kuogopwa kwa sababu pia inaathiri imani zetu.
Now add today,
It affect our faith.
sin is to be feared because it destroys our faith.
Lakini pasipo imani haiwezekani.
Without faith, it is not possible.
Hebu paza sauti sema haiwezekani.
It is not possible.
Paza tena sauti sema haiwezekani.
It's not possible.
Mapambio sema hapana. Sadaka,
Offerings.
machozi na makamasi hapana. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Without faith, it's not possible to please.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. That means you cannot isolate your holiness with your faith.
Because that who follows God must believe. Hawezi kuachanisha, hawezi kutenganisha utakatifu wako na imani.
You'll be a laughing stock. And the proof that you are moving the dimension of the holiness is your faith.
Na uthibitisho kwamba unatembea na kiwango cha utakatifu ni imani yako.
Mungu anawapenda
God is pleased those that have faith.
wenye imani. Hiki ni kitu ambacho Mungu aliwahi kuniambia nikashtuka mno.
This is something that God told me and I was surprised.
Mungu anawapenda wenye imani.
God is pleased those that have faith.
Mungu akikutana na mtu mwenye imani, maana imani ndio Mungu mwenyewe.
When God meets a man with faith, because faith is God himself,
There is no way out you can approach God without faith.
hawezi kumwendea Mungu bila imani.
You break the bridge of faith.
Unavunja ule daraja la imani.
You have already isolated yourself from God.
Umejitenga na Mungu.
Anasema kila amwendeaye Mungu lazima awe na kitu kinachoitwa nini?
He says whoever goes to God, he must have something called faith.
Imani. Asante, we ni mtakatifu.
Thank you that you're a holy one.
Imani yako iko wapi?
Where is your faith?
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Siku moja Yesu aliwaambia mitume, imani zenu ziko wapi?
One day Jesus told, where is your faith?
Where is your faith? Iko wapi imani yako?
Where is your faith?
Ni kweli unakuja kanisani, iko wapi imani yako?
It's true you come to church. Where is your faith?
Na imani pasipo matendo imekufa.
And faith without actions, it's dead.
Where is your faith?
Imani yako iko wapi?
Ukiwa na imani kama chembe ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka utupike baharini.
If you have faith like a small juniper tree,
Wewe usifikiri utamtia Mungu huzuni,
don't think you're going before God with sorrow and lie to him.
utamdanganya unavyomdanganya. Mungu ana standard, na moja ya standard alionayo, faith is a way to God.
God has a standard. Imani ni njia ya kumwendea Mungu.
Na imani ni nini? Nimesema unayadharau mazingira, unakubali uhalisia wa Mungu.
And what is faith? You reject the environment and accept the reality of God.
Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith is the substance of things hoped for. It is the evidence of things not seen.
Yaani unakuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, alafu hapo hapo yanakuwa bayana kwako ingawa hayaonekani.
That you're sure about the things that you hope for. And at the same time, they become an evidence, although they are not seen.
Mimi ni msomi wa lugha
I am a learner of language.
na ninajua ya kwamba unaposema kitu bayana lazima ukidhibitishe kwa macho.
And I know when you speak about some evidence, but in faith it is different.
Lakini kwenye imani ni tofauti, anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
It says it is the evidence of things not seen.
Yaani kwa tafsiri ya kwamba nawaona watoto wasioonekana,
That means I see children that cannot be seen.
naliona kanisa lisiloonekana.
That I see the church that cannot be seen.
Nikiwa darasa la 4, la 5, la 6, form 1, form 2, nilikuwa nasema naiona huduma Dar es Salaam.
When I was in primary school and secondary school, I said I see a ministry in Dar es Salaam.
Sijawahi kuja Dar es Salaam. Lakini imani lazima iwe na macho ya kuona mambo yasiyoonekana.
But faith must have eyes of things not seen.
Ikiwa hakuna unachokiona, manake hauna imani.
If there's nothing that you see, that means you don't have faith.
Unaona nini juu ya afya yako?
What do you see about your health?
Unaona nini juu ya watoto wako?
What do you see about your children?
Unaona nini juu ya biashara yako?
What do you see about your business?
If you see nothing, that means you have nothing.
Kama hauoni kitu, ina maana hauna kitu.
Na adui akikuweza anaiua hiyo picha ya ndani.
And the enemy, if he can overcome you, he will raise that image.
Na nikupe siri, those are zombie in a garden of life.
And let me give you a secret.
They are dead while they are still moving.
Hao ni watu ambao wamekufa wakati bado wanatembea.
Kama ni mama mchungaji amekufa, mchungaji atakuwa anaona maono ya Mungu, yeye anaangalia, anaonaona matokonyiko tu, anaona mizimu ya kwao, anaona kifo, anaona nini.
If you're a pastor's wife, you're dead. A pastor will see visions of God, but she looks and sees confusion, sees their ancestors, see death.
Dead!
Amekufa.
Unazuia kazi ya Mungu.
You stop the work of God.
Kama ni mwimbaji, kuhani anakuwa anaona mbali, huko huko tu.
If it is a singer, a priest sees far, but you're just there.
Unaona kana kama ni tunapanda, tunaimba, tunashuka, tunapanda, tunaimba.
You only see that we sing, we go down.
Si utengeneze basi kule kwako, uweke upande ushuke.
Why don't you create it at your house for you to climb and come back?
Wewe na mke wako mwanze kuchallenge.
You and your wife start to challenge.
Kama uko hapa na mke wako ameokoka na mume wako ameokoka, mwambie my friend,
If you have a husband or a wife that is born again, your faith is going to save us.
imani yako itatuokoa. Usije ukasahau imani yako itatuokoa.
Do not forget that your faith is going to save.
Ukikosa imani unazamisha hii boti.
If you lack faith, you're going to, if you're in the same boat of a journey and you believe together with your fellow,
Mkiwa kwenye boti moja ya safari na mnaamini wote kwa pamoja, mwenzako anapokosa imani ni kama anatoboa, you will sink.
utaenda kuzama.
Anaona kama amki tena,
They see that they cannot walk again.
anaona tena huo ndio mwisho wenu.
They see that is their end.
Naomba ukumbuke watoto wa Mungu, Mungu anawapenda watu wenye imani.
Remember, children of God, God is pleased. People with faith.
Hebu andika kwa herufi kubwa kama ulikuwa hujaandika, Mungu anawapenda watu wenye imani.
Write in capital letters. God is pleased. People with faith.
Yaani imani ni attraction kubwa sana ya kumvuta Mungu kwenye maisha ya mtu.
That faith ni kivutio of attracting God in your life.
Hakuna namna utamwendea Mungu
There is no way that you go to God with faith and he will not help you.
na imani akaacha kukusaidia. Nimekuambia hata utakatifu tunaotafuta unaanza kwa imani
I tell you, even the holiness that we are seeking, it starts with faith.
na unadumu kwa imani.
And it is consistent with faith.
It's until you believe you shall see the glory of God.
Ni mpaka umeamini, utaona utukufu wa Mungu.